Nadhani ushawahi kusikia kuwa viongozi wamekutana kupitia mtandao, lakini umejiuliza how, kivipi? Katika somo hili la leo, uwe unajua uwe haujui, tutakufundisha namna gani unaandaa mikutano online kiprofessional zaidi. Twende. Kama tulivyosema, somo letu ni nataka niandae mkutano wa online. Mimi ni mwalimu, nataka nikusanye wanafunzi au nikusanye watu, au sio mkutano tu, sio lazima uwe ni mkutano, inawezekana ikawa darasa, unataka kufundisha online. Unajua masomo online yanaendaje? Ndio somo hili. Ili tufanye mkutano online, tutahitaji program ambazo zitaweza kuunganisha kompyuta yetu na kompyuta za mtu ambaye tunamkusudia aingie kwenye mkutano, au kama ni mwanafunzi basi aingie darasani. Kwa kitu cha mwanzo tutafungua internet na hapa tutatafuta program inaitwa Zoom Cloud Meeting. Mimi hapa nitaandika Zoom. Kufungua kompyuta haimaanishi kuwa programu hii lazima niwe na kompyuta. No, una uwezo wa kufanya mikutano kwa kupitia simu, kwa kupitia kitu chochote kile. Yaani sio lazima kompyuta. Kinachohitajika ni kwamba uwe na program, uwe na kifaa ambacho kinaweza kushare mawasiliano. Search, atakufungulia, mwambie Zoom, bonyeza 1, usibonyeze download, bonyeza hapa ili tuje huko ndani tuka download wenyewe. Kwa mimi nitamwambia Zoom 1 platform. Angalia picha yake. Siku zote tumesema kama umekuja katika mtandao wa Google na unataka kudownload program fulani, hakikisha una download program katika mtandao wake official, kwa sababu ukienda kudownload kwenye mitandao mingine huwezi ukajua, sengine mtu alifungua akaifunga tena. Hivyo vitu vinawezekana. Katika masomo yanayokuja huko mbele tutasoma namna gani unaweza kufungua application ukatazama kodi zilizoandikwa ukaifunga tena. Sasa kuna watu huwa wanaongeza vitu wanapoifunga tena program. Tuendelee. Uta accept cookies. Mitandao mingi inakwambia wa accept cookies kwa sababu inawasaidia kutambua vitu mbalimbali. Cookies ni nini? Hujasoma somo la internet. Hapo chini kuna linki, jaza kule ukabobee zaidi. Ni kifaili ambacho kinahifadhi data zinazokuhusu. Okay, ukifika hapa njoo katika sehemu products. Sisi download hii program hii inaitwa Visual Meetings. Ibonyeze, njoo kwenye download, utaona sehemu ya download, bonyeza download. Utachagua hapo unataka kudownload Zoom gani kwa ajili ya desktop, lakini pia unaweza kudownload kupitia, unaweza kushusha extension katika Firefox au Chrome, maana inakuwa udownload wakati wa mkutano utajiunga kupitia hizi extensions. Pia unaweza kudownload kama unataka kutumia simu, utadownload kwenye Google Play Store na sehemu zingine. Utaona kwa usijali. Hapa nitakuja mimi nitadownload hii ya mwanzo kabisa, sasa mimi natumia kompyuta, nitamwambia mimi nataka hii. Hakuna tofauti kati ya bit iliyoandikwa hapo, usije kupata tabu, mbona hapa bit 32, mimi kompyuta yangu bit ngapi? Usijali, uandika download. Kama unakumbuka kwenye upande wa masomo ya programming tumesoma program unaweza kutengeneza ikawa ni bit 64 na unaweza kuifanya ikawa bit 32. Kama program ni ya kawaida ndogo, sio lazima ambako iweke bit 64. Kwa maana yake haimaanishi kuwa madamu kompyuta yangu mimi ni bit 64, program zangu zote zitakuwa ni bit 64. No, no, no. Ile inahusiana na mtengenezaji program mwenyewe kaitengeneza ile program katika muundo gani. Na ndio maana hata ukiingia kwenye program files utakuta kuna mafolda mawili. Yaani mimi sasa hivi nikiingia kwenye program files utakuta humu kwenye C kuna program files na kuna program files 86. Kwa maana yake ni 32 na hii ni 64. Kwa nini kama mawili? Kwa sababu ni kutokana na madeveloper wenyewe wanaotengeneza program, wao wenyewe ndio wanachagua program yake iwe ni biti ngapi, kutokana na uwezo wake of course, yani uwezo wa program, kazi ambazo program inafanya. Kwa hiyo utaisubiri download imalize, mimi nitaiangalia hapa, ishamaliza. Ni MB 69. Ikimaliza ishushe. Ibonyeze ishushe. Kama hujui imeenda wapi, fungua folder ya download, fungua my computer, nenda kwenye download, utaikuta ipo huku. Kwenye sehemu ya download, bonyeza mara mbili ili kuishusha. Madam nishaibonyeza, sitobonyeza tena kwa sababu ndio hii hapa ishaanza setup. Kwa hapa inafungua setup. Hii ni setup. Setup ndo nini? Unataka kutengeneza setup yako mwenyewe, tazama video hii hapo. Mimi nitamwambia yes. Ameishusha, nitamwambia done. Hii ni setting. Kama unataka program yako ina uwezo wa kufanya update kila baada ya muda, weka tiki, kama hutaki toe. Mimi naiacha tiki kama kawaida, hakuna ugomvi. Nitamwambia done. Okay. Programu ikishashuka inakuja katika mfumo au katika muundo huu hapa. Hapa sasa hivi programu yangu ishashuka.
Njoo tuiangalie kwenye simu unaishushaje pia, ili tuanze mambo ya usajili na tujue namna gani tunaitumia. Okay, na sasa hivi njoo tuishushe kwenye simu. Katika simu yako nenda kwenye Play Store, fungua Play Store, huku andika Zoom. Ibonyeze, utakuta imeandikwa Zoom One Platform, au pia unaweza kukuta imeandikwa Zoom Meeting, ni hiyo hiyo. Tazama picha yake, picha yake ni hii. Kwa madamu ushai download imetosha. Mimi hapa ninaniambia ni update kwa sababu sija download. Mimi hapa ninaniambia ni update kwa sababu nilikuwa nayo ndani ya simu. Kwa hiyo kama unayo kwenye simu na wewe hamna haja kuidownload. Kama huna utakuta hapo kuna sehemu ya install. Kwa install ili iingie ndani ya simu yako. Okay, kama ushamaliza kuidownload, njoo sasa tuisome hii program tunaitumiaje kupitia hii ya kompyuta. Ukijua hii kwenye simu pia mwenendo mfumo ni huo huo mmoja. Okay, ukiwa hapo utakuta kuna sehemu tatu. Kuna sehemu andikwa join meeting, kuna sehemu andikwa sign up na kuna sehemu andikwa sign in. Hii sehemu ya join a meeting unaitumia kama itakuwa wewe si ambaye unatakiwa uandae mkutano. Yaani kama ni mwalimu basi wewe sio mwalimu, wewe ni mwanafunzi. Mwanafunzi atatumia kitu kinaitwa join a meeting. Ukibonyeza join a meeting, mwalimu wako atakupa ID ya meeting. Yaani meeting ID utapewa. Baada ya kupewa meeting ID utaiandika hapa, utaambia join, ambapo mbele watakuuliza pia uandike pass au password ya mkutano. Data hizo zote unapewa na mwalimu. Mwalimu yeye ndo ambaye anakugia hizo data. Kwa hiyo utamwambia nipe join, nipe meeting ID, atakugea na utakuwa tayari upo wapi, umeingia ndani. Utaandika jina lako. Watu wengi wanasahau hapa, mtu anaingia labda hajaandika namba ya simu, si kaandika namba ya simu, si kaandika nini. Kama ni mwanafunzi, walimu wengi wanataka uandike jina lako. Kwa hiyo andika jina lako hapa. Hapa nimeandika NK tena. Kwa maana nikiingia kwenye mkutano sitaandika jina hilo. Kikawaida meeting hapa kwa mara ya mwanzo inachukua jina ambalo wewe umeliseti kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako automatically. Kwa hiyo ni vizuri kama utalibadilisha kama utahisi sio ambalo unahitaji. Okay, nini kingine muhimu? Kuna kitu kimeandikwa don't connect to audio. Yaani usitumie audio. Kama usitumie audio. Ukiweka tiki sehemu hii katika program ya Zoom, kama audio hujaiwasha huwezi kumsikia mtu wala pia yule hawezi kukusikia. Kwa hiyo lazima uruhusu sauti connect ili uweze kufanyaje kusikilizana na watu wengine. Kwa hiyo utaiacha kama ilivyo, usiweke tiki. Labda sehemu muhimu ni kwamba sitaki kutumia video. Hiyo ni kawaida, unaweza kuruhusu mtu, unaweza kuruhusu usitumie video. Kwa hapo utaweka tiki kama hutaki video yako isiwake. Na hususan kama unatumia simu ni vizuri kuweka tiki hapo kabla hujaiwasha. Kwa nini? Kwa sababu ukiwasha kabla hujaweka tiki hapo itakuonyeshea watu watakuona kule sura yako. Sasa kama hujajipanga utajua mwenyewe, mimi sipo. Weka tiki hapa, turn off my video ili usionekane kule wakati unaingia darasani, wakati kumbe ulikuwa sijui unafanya nini, unajua mwenyewe. Kwa hapa ukimaliza utaambia join, itaingia kwenye nini? Kwenye computer, kwenye mkutano ambapo yule mwenye mkutano wake atakupa permission ya kuingia na utajikuta umeingia ndani ya mkutano. Kama ni darasa utakuta tayari upo ndani ya darasa. Tutaona kwenye simu kule unaonaje. Twende kwenye njia nyingine. Okay, hiyo sehemu ya mwanzo. Sehemu ya pili ni kama mimi nataka niwe ndo host. Host ni nani? Yaani maana yake nataka niwe mimi ndiye mtu ambaye naandaa mkutano. Anayehost mkutano anaitwa host kwenye hii program. Host maana yake ni kiongozi. Kwa maana yake nataka mimi ndo niwe, kwa maana yake nataka niwe hivyo, njoo hapa bonyeza sign up. Kuna njia mbili, unaruhusiwa kupitia sign up, unaweza kutumia sign in. Ili kuondosha mlolongo mrefu wa kujisajili ili uwe host uanze kuandaa mikutano yako na madarasa, nitakupa trick ni kwamba ili ukija hapa usije ukaandika data kibao. Njia nyepesi ya kujisajili kwenye mitandao mingi sasa hivi ni kutumia Gmail, akaunti yako ya Gmail. Pasina haja kuandika maelezo kama haya mengi sana. Kwa hiyo unafanyaje? Kitu cha mwanzo kabisa, njoo huku jisajili kwenye Gmail yako. Kwenye browser yako jisajili kwenye Gmail yako, au kama kwenye Firefox, kwenye Chrome, popote pale jisajili kwenye Gmail yako, alafu njoo jisajili. Njoo tujisajili kwenye Gmail, alafu tuone nakusudia nini. Kwa mimi nitafungua kompyuta, njoo hapa andika Gmail sign in, Gmail sign in. Jisajili kwenye email yako, maana yake haimaanishi kama ni Gmail, kama ni email gani yote, lakini wewe jisajili kabisa ili usipate mzunguko. Hata kwenye app yetu watu ambao wanajiunga na masomo yetu ni hivyo hivyo. Jisajili kabla Kwenye Gmail yako ukija kule chagua login with Google, inakuwa ni rahisi kuingia, uulizwe sijui password au uulizwe password wala kitu chochote. Tofauti ukijisajili kawaida utakiwa uandike password mara sijui uthibitishe vitu kibao. Njoo hapa ambie sign in, au ukiandika neno lolote hapa, mfano ukiandika hapa test, utakuta huku pembeni wameandika sija sign, umeona? Kwa bonyeza hapa kwenye sehemu ya sign in. Kwa hiyo uandike sign in Gmail au andika, bonyeza hapa kwenye sign in. Atakutaka uandike email yako, kwa hapa andika email yako ambayo unataka kujisajilia. Utaandika password, endelea. Kama akaunti yako imewekea ulinzi kama mimi, maana yake utaruhusu kule kwenye simu, atakutumia ujumbe kule kwenye simu. Hii ni mambo ya security ili watu wasije wakahaki akaunti yako kaanza kulia. Email ni muhimu sana. Huko mbele tutafundisha namna gani unafungua akaunti za YouTube, unafungua channel ya YouTube ambayo unaweza ukafanya kama ni mtaji wako kama utakuwa serious. Okay, mpaka hapo tayari nishajisajili, maelezo hayo sio muhimu, tuambia not now. Kikuu tu nilitaka niwe hapa isome nimejisajili. Kwa sababu hata kama nikifungua YouTube utakuta YouTube yangu inasoma moja kwa moja pasi na haja kuambiwa nijisajili sijui nini. Okay, nini kinafuata? Sasa hivi njoo hapo mwambie sign in. Hamna haja kumwambia sign up. Sign in, mwambie Gmail na utachagua account ambayo umetumia. Pia anakuruhusu ku sign in kupitia Facebook kama una account ya Facebook umejiunganisha nayo kwenye simu yako au kwenye kompyuta. Kwa ni urahisi pasi na haja kuandika sijui hiki hiki hiki. Huku utachagua account ambayo unataka kujisajilia, ambayo kwa mimi hapa ni hii. Mpaka hapo utakuwa ushamaliza. Kama unatumia kompyuta atakwambia hapa, watakuuliza kuhusu kuifungua hiyo program, weka tiki hapa ili kila siku programu hii ifunguliwe na hii program. Mwambie link, open link, atakufungulia program ya Zoom ambayo ipo kwenye kompyuta yako. Hizi ni setup zinakuja kama utakuwa umefanya update. Yaani kama hujafanya update maana yake setup hautokutana nayo kwa sababu mpaka hapo tayari ushamaliza kazi yako. Kwa na sisi kwa sasa hivi isitupe tabu, mimi nitaikata hii ili niangalie nitaifanya kazi baadaye. Tuje kwenye hii ambayo itakutokea, ambayo itaonekana hata kwa kwe. Kwa hapa sasa hivi inahesabika tayari wewe umekuwa ni yani umejisajili kwenye akaunti ya Zoom, kwenye hii program ya Zoom, na una uwezo wa kuandaa mikutano muda wote ukihitaji. Okay. Vipi naandaa mikutano? Njoo kwenye sehemu imeandikwa meeting, bonyeza. Hata hapa kama utakuwa makini utakuta pia imeandikwa hapo kuna sehemu ya join, maana yake inawezekana kama umefungua hii account ni host, lakini muda huo yani una uwezo wa kuandaa mikutano, lakini muda huo unataka ujoin mkutano mwingine, yani unataka uwe na wewe uwe kama mwanafunzi. Ni kawaida, kwa sababu ukiwa host haimaanishi kuwa uwezekani ikawa sio host. Maana yake host unaweza kuwa mwanafunzi muda mwingine, kwa sababu mwanadamu kwa una change. Siku inawezekana ukaambiwa bwana, ingia kwenye mkutano fulani, kwa utatumia join, kwa hapa nimekuwekea nje ya vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya. Unaweza kuanzisha mkutano mpya na unaweza kuandika join. Ili usije ukajichanganya baadaye, usibonyeze new meeting kutokea hapa. Njoo hapa, bonyeza meeting, anzisha mkutano wako kupitia hapa. Hii ndio namba ambayo tulikwambia utamtumia katika kule tulivyoona kwenye simu, kwenye wakati tunaanza kupitia simu kujisajili kupitia join, tuliona kuna sehemu atakao andike meeting ID. Meeting ID ndio hapa, inaitwa meeting ID. Kwa namba hii nikikupa wewe huko kaiandika, nikakupa na password, unaweza kuingia kwenye mkutano wangu kama mimi nimefanyaje, itakuwa nipo online au nina mkutano. Kwa kama nina darasa pia utakuwa unaweza kuingia kwenye darasa langu. Kwa fungua, bonyeza hapo, mwambie start. Kwa ukimwambia start, hizi data ukimtumia mtu ataingia kwenye mkutano wako. Tofauti kama utakuja hapo utabonyeza new meeting, alafu mtu ukaja huku kamtumia data hizi, hataweza kuingia, utaambiwa huyo mtu mpaka awashe mkutano. Utashangaa vipi wakati mimi nipo kwenye mkutano, kwa sababu umetumia new meeting nyingine kabisa na ambayo wewe kikawaida ndio default yako. Hii ndio default yako ambayo unatakiwa uitumie hizi namba hizi. Kwa hiyo ukitaka kuwasha mkutano huu, ukitaka kuruhusu mkutano huu, njoo hapo mwambie start. Okay, nini kingine cha msingi? Kuna njia nyingi ya kumtumia mtu data. Unaweza kumtumia data kwa kumpa meeting ID na passcode, ataingia. Na kuna njia ya kumtumia data kupitia link. Na hii ni mzuri zaidi kupitia link kwa sababu inakuwa haina vurugumeshi ya mtu, hakuna sababu ya mtu kujua password yako, kwa sababu kuna mwingine anakuwa mtu wa fujo muda wote ameseti huko, ukifungua Zoom anakuona. Kwa kama kuna mkutano, hata kama Musa ataingia, kama kuna darasa, hata kama ali Musa atataka aone kuna nini. Kwa njia nzuri mtumie linki, kwa sababu ukimtumia linki hawezi kuingia isipokuwa wewe umruhusu. Kwa maana yake hatakuwa na uwezo wa kujua kuna mkutano sasa hivi au hamna. Kwa mtumie linki kama mtu anataka aingie kwa linki. Okay, kuna faida gani nyingine ya kutumia linki? Faida ya kutumia linki ni kwamba kwa watu ambao hawajui, sijui bonyeza pale ingia, sijui meeting ID, sijui nini, mzunguko mrefu. Nataka kupunguza huo mzunguko, mtumie linki. Akibonyeza automatically ataingia ndani ya mkutano, basi na haja ya kuambiwa sijui join wala sio join wala kitu gani. Kwa Utatumia njia hii kwa nani? Kwa mtu ambaye anajiunga mikutano kwa kupitia simu. Anapitia simu au ameshusha WhatsApp yake kwenye kompyuta, kwa maana unamtumia tu link, akibonyeza anaingia tu moja kwa moja kwenye mkutano pasi na haja kuandika meeting ID. Tutaangalia zote namna gani anajiunga. Okay, kwa mimi sasa hivi nitaanzisha mkutano. Nataka nianzishe mkutano huu, nitaambia start meeting. Hapa sasa hivi mkutano nimeuanzisha. Angalia ananiambia hivi, join with computer audio. Yaani ingia kupitia kompyuta. Kitu muhimu, take care. Ukiingia kwenye mkutano ukakuta mic yako ipo hivi, yani haisomi sehemu ya audio, haisomi mic, anatakiwa hapa isome mic. Kama imesoma hivi, manake mtu ambaye kule anaendesha mkutano hatakusikia na yeye akiongea hautomsikia. Kwa maana yake hakikisha hapa panakuwa mic. Panakuwaje mic? Ni kwa kuruhusu kuingia kupitia audio. Kwa vile utatumia sana, kama ni kompyuta yako utatumia kila siku, weka tiki hapa ili kila siku ikiwaka program yako ya Zoom, unapofungua mtandao, unapofungua meeting, iwe moja kwa moja inafungua. Kwa nini? Inafunguka na mic iko on, iko tayari, iko ready kwa kazi. Usiwe na wasiwasi, unaweza kusema sasa sitaki mtu anisikie wakati nimeingia. No, ukishaingia ndani, hii ni option nyingine kabisa. Hii ni option inakuruhusu, je, unataka sauti yako ifike kwenye mkutano au isifike? Yaani unaruhusu mic ifanye kazi. Kwa kama hujaruhusu hapa, maana yake mic itakuwa ifanye kazi. Kwa maana yake hautakuwa una option. Madamu wewe mic yako hujairuhusu kabisa, hautakuwa na option ya kusikia sauti yote kutoka kwenye mkutano. Tofauti kama utakuwa umesharuhusu sauti, alafu baadaye sasa mic unataka uifunge, uizuie kwa muda, uifungue, ni jambo lingine. Kwa hapa mwanzoni setting yake lazima utaseti hivi, utaambia join computer audio. Kama una sauti, una mic zaidi ya moja, njoo hapa fanya test ili uiangalie mic yako, je iko sawa? Kwa sababu mwingine unaweza unaingia kwenye mkutano kumbe mic haiko sawa. Kwa hiyo utakuja hapa mwambie test, fanya test uangalie je mic yako iko sawa. Mwingine ataniambia tuoneshe test ipoje, no problem. Mimi nitaingia hapo, umeona? Kwa hapa hii ni sauti ya speaker, nitamwambia yes, nimesikia kitu. Na sasa hivi hii ni mic. Madamu unaona anacheza cheza, maana yake mic inafanya kazi, nitamwambia yes, maana yake nimaliza setting, nitamwambia end. Kwa kama utaona haifanyi kazi, haichezi, unaambia bwana mic ifanye kazi, atakugea option nini cha kufanya. Kwa sasa hivi nitamwambia join with audio au with computer audio. Utakuta hapa mic imekaa, umeona? Kwa hapa ninaruhusiwa kuifunga, kuifungua. Nikibonyeza inanikia mstari huo, inamaanisha sasa hivi mic ifanye kazi, na nikifungua itanibonyezea, itaniwekea hivyo. Utakuta kuna cheza cheza, inamaanisha kuwa mic inafanya kazi na sauti sasa hivi inatumwa. Kama kungelikuwa kuna mtu angeliweza kusikia nini sauti ambayo mimi naiongea hivi sasa. Oh, kumbe somo refu, nilijua litakuwa fupi. Wow, si mchezo. Okay, funga mkanda, kama una njaa kula, weka msosi karibu, tuendelee na somo kwa sababu bado hapa kana kwamba kilichopita chote ilikuwa ni trailer. Nini kinaendelea hivi sasa? Humu ndani kuna setting mbalimbali.